Kumekuwa na mabadiliko katika idara za usalama tangu shambulizi la kigaidi la Westgate lililotukia Septemba 21 mwaka 2013.
The images of that fateful day will forever be in our collective memory. The smoke, the chaos, and the anguish on the faces of our fellow citizens. Innocent lives were lost, and our sense of security was shattered.
Drawing from the painful lessons of this incident, we as a nation have over the past 10 years embarked on an elaborate security reform agenda addressing the various gaps in the national security infrastructure of our republic.
Maafisa wa ulinzi wa kibinafsi sasa wanapewa mafunzo maalum ya kuwasaidia kutoa huduma za usalama wakati wa tukio lolote kabla ya polisi kufika katika eneo la tukio.
The government is now well on the way to fully integrate the private security industry into the national security infrastructure. This will enhance intelligence gathering, information sharing, crime detection and deterrence, crime scene protection, and the collection and preservation of evidence.
Katika kuhakikisha mabadiliko haya yanafanyika, mkurugenzi mkuu wa maafisa wa usalama wa kibinafsi Fazul Mohamed na wadau katika sekta ya usalama walizuru majumba tofauti yenye maduka makubwa jijini Nairobi.
We gather to celebrate the resilience of our nation and the crucial reforms we have witnessed in the private security industry.
Baada ya shughuli hiyo ya ukaguzi, kulikuwa na hafla ya ukumbusho katika jumba la Westgate. Magaidi wanne walitekeleza shambulio la Westgate tarehe 21 Septemba miaka 10 iliyopita. Katika shambulizi hilo, watu 67 waliuawa.
It's time for us to understand that our religion, our beliefs should not come in the way of humanity.
Miaka 10 iliyopita, magaidi waliojihami walivamia jengo la Westgate hapa jijini Nairobi na kuwaua watu 67. Tangia shambulizi hilo, serikali inasema kumekuwepo mikakati kabambe za kuzuia shambulizi kama hilo. Franklin Wallah, K24, saa 1.